Mzee wangu Dr. Slaa nimemsikia. Maria, unakumbuka sisi tukiwa Abra Apartment pale mwaka 2010 tulikuwa na wewe.
Ndio, nakumbuka sana. 10, ndio
Mimi ni kijana wa Slaa, ukisema kama mtoto wake, kwa ni babangu.
sana najua.
Mimi nilikuwa msaidizi wake maalum kwenye kampeni za mwaka 2010. Nimekulia ofisini kwake, nikawa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa kiongozi, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, namjua, ni babangu.
Ndio,
Ningependa tu niseme jambo moja, kwa sababu kati ya watu ambao chama hiki kimewapa heshima kubwa ni yeye.
ndio,
Aliondoka Chadema baada ya Lowassa kuja. Kuna watu wengi tu tulimpinga Lowassa, lakini kwa sababu ya collective responsibility ya chama hatujawahi kutoka kusema.
ndio.
Kuna mambo mengi tu ambayo yanamhusu Slaa yeye mwenyewe ambayo hakuna mtu yoyote amewahi kuyasema, ikiwemo hiyo hoja ya Lowassa kuja Chadema. Anajua alivyohusika na watu hawajawahi kusema kwa sababu ya heshima yake. Kwa akiendelea kutaka kuchokonoa watu kwa chuki zake, kwa ubinafsi wake, watu watazungumza. Kwa hiyo nimetaka niseme hilo, lakini fupi tu. Amesema yeye hana chuki na Freeman Mbowe.
Ndio.
Slaa amefanya kazi na Chadema muda mrefu, na Slaa mpaka napata shida kuzungumza kwa sababu kuna mambo mengine binafsi ambayo Freeman mwenyewe amemsaidia yeye binafsi ambayo nani anasema hana chuki na Freeman. Lakini Slaa yuko Dar es Salaam baada ya kuwa amestaafu ubalozi. Hajai kwenda hata kumuona mtu pale Freeman pale Ukonga. Biblia yenyewe inatamka kwamba tuwatembelee wagonjwa na watu walioko magerezani. Kwa hiyo Biblia inatambua kwamba gereza ni sehemu mbaya. Kama hana chuki na Freeman angeenda kumuona gerezani. Ana chuki na Freeman ndio maana hajaenda kumuona gerezani.
Sawa sawa.
Slaa anasema anachukizwa na watu wa Chadema wanaosema Mbowe sio gaidi.
Ndio.
Katiba yetu na sheria zetu zinasema mtu atakuwa innocent until proven guilty. Lakini Slaa under special circumstances anataka Mbowe aonekane guilty until proven innocent. Inashangaza sana. Slaa anasema anachukizwa na watu wanaosema Mbowe sio gaidi. Slaa, hizi kesi za ujinga za ugaidi sio za kwanza kufunguliwa. Nimemkumbusha Dr. Slaa wakati mkurugenzi wetu wa ulinzi Wilfred Lwakatare anafunguliwa kesi ya ugaidi, wakati Henry Kileo anafunguliwa kesi ya ugaidi, Dr.
Ndio.
Slaa alifanya press conference, na nimeona na mtu mwingine anaitwa Tumaini Makene ameandika. Tumaini Makene ndio alikuwa afisa habari wa Chadema, ndio aliyeandaa hiyo press conference. Warudi nyuma wakumbuke walichosema kuhusu hiyo kesi. Slaa alisema Lwakatare sio gaidi na kesi ni ya uongo. Leo inakuwaje anaona kwamba sisi tukizungumza kwamba Mbowe sio gaidi tuiachie mahakama? Kwani kipindi kile hiyo kesi ilikuwa kwenye baraza la kata au ilikuwa mahakamani? Mbona hakuiachia mahakama ifanye hivyo? Kwa nini alizungumza kama katibu mkuu kwamba hiyo kesi sio ya uongo? Sio gaidi?
Ndio uongo.
Leo tunaposema kuhusu Mbowe kwamba Mbowe sio gaidi, anaona kwamba tunaingilia mahakama.
Ndio.
Slaa nakumbuka alipofunguliwa kesi ya Arusha. Slaa nakumbuka wakati Mwangosi anapigwa na kutawanywa pale alizungumza nini? Tunaweza kurudisha rekodi nyingi ambazo zipo za Slaa alizozungumza, lakini leo kwa Mbowe anakuja kusema tuachie mahakama. Hii ni chuki ya wazi ya mzee Slaa na Mbowe. Asiendelee kufanya hivyo kwa sababu hiki chama sisi tunakipenda sana, kimetuletea madhara, tutakidefend. Akiendelea tutafunguka na sisi kuhusu yeye na atakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Nafikiri Slaa anataka aonekane kwa sababu amestaafu ubalozi, aidha labda kuna kauteuzi amenusanusa ka ujumbe wa bodi fulani, serikali mteue, au kuwa mwenyekiti wa bodi fulani. Ampigie rais tu amuombe kwamba mimi natamani kuwa mjumbe wa bodi, lakini asitumie jina la Mbowe. Anasema hana chuki na Mbowe wakati anaonesha chuki na Mbowe ya wazi. Slaa aliyesema Lwakatare sio gaidi, leo sisi tunaposema Mbowe sio gaidi anasema tunaingilia mahakama.
Sawa sawa.
Nilitaka niliseme hilo, niweke record straight.
Nadhani ujumbe ataupata.
Yeah.
Ndio, ndio. Muhimu sana.
Asante.
Poleni, asante. Na mimi pia nilisema.
Lakini Maria, pia nataka kureiterate kitu kimoja. Nimewahi kukisema hichi na nataka again kureiterate kuhusu kusisitizia mfumo wetu wa utoaji haki, ili kila mtu aelewe, mpaka Slaa mwenyewe aelewe mfumo wetu wa utoaji haki.
Ndio. Kuisisitizia.
Ukisema Mbowe ni gaidi, unaingilia uhuru wa mahakama. Ukisema Mbowe sio gaidi, huingilii uhuru wa mahakama, kwa sababu Mbowe kwa mujibu wa katiba ni innocent until proven guilty. Kwa hivyo
Yaani hana hatia hadi atakapohukumiwa.
ni mtu alokuwa hana hatia, sio gaidi mpaka pale mahakama itapo hukumu. Na hata hapo baada mahakama tuseme ikihukumu, for example inahukumu kwamba Mbowe ni gaidi, hata hapo tunaweza kuendelea kusema sio gaidi kwa sababu mahakama imekosea.
Ndio.
Tatizo linakuja kwa sababu mahakama inaweza kukosea, na ndio maana unakata rufaa, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na unasema kwamba hii tunakata rufaa kwa sababu mahakama imekosea. Tatizo linakuja pale mtu anaposema kwamba Mbowe ni gaidi, anaingiza hukumu kabla mahakama hajatoa hukumu. You know, justice system yetu ni system ilokuwa inapendelea uhuru wa mtu, sio system ilokuwa inapendelea mtu kuwa guilty. Ni system ilokuwa inataka serikali au jamhuri ndio ibebe burden.
Yes.
I don't know what burden ni, mzigo.
Mzigo. Mzigo.
Jamhuri ndio inabeba mzigo wa kuthibitisha kwamba Mbowe ni gaidi. Na hata hivyo, hata hapo mahakama ikiamua kwamba ndio Mbowe ni gaidi, hata hapo tunaweza kuendelea kusema tu Mbowe sio gaidi, mahakama imekosea. I love our justice system.
Yeah.
Unaelewa?
Kabisa kabisa, na ni haki yetu.
Kwa hivyo
Kwa hiyo kama anakereka sasa, tutamsaidieje sasa?
mwacha kereke tu, kwa sababu the game's not over. Tutaendelea kusema we have every right. Mwacha kereke tu, akereke tu, kwa sababu mimi ningemuadvise la kwamba yeye ange calm down, kwa sababu atakereka sana. Mbowe si gaidi, na kuna watu wako mahabusu kama 20,000 hivi wako mahabusu, wote wale ni innocent. Hawana hatia.